Mimi kama kamanda wenu ambaye pia ninawapenda sana, ambaye bado naamini ni waaminifu na waadilifu na jasiri, ili turudishe jina zuri, na kama mlivyosema hatukubaliani na haya matukio, na nyie mmechukia, hawa watu lazima wakamatwe, lazima wakamatwe, lazima wakamatwe kama tulivyofanya kwenye kijiji cha Nina na Simanjiro na Kisangiro. Lazima viongozi turudishe imani, hawa watu wakamatwe ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Mambo mengine ya kiuchunguzi tutawasiliana ili tujue tunafanyaje, na kazi inaendelea vizuri, yeah. Kwa sababu hatukubaliani na nyie hamkubaliani, hawawezi wakachafua. Hii kabila ina heshima kubwa. Mnakumbuka tangu marehemu Baba Sokoine, heshima kubwa, heshima kubwa. Sasa hawezi kuchafua, na tukiona kuna watu wanataka kuchafua, mniambie mimi, iambie serikali kwamba sisi hatutaki hii, inataka kuchafua. Kwa hiyo lazima turudishe heshima, lazima turudishe heshima ya hii watu inatoka kule. Heshima lazima irudi. Bila kurudisha heshima, bila hiyo kitu kamatwa, watu hawataki nyie. Watu wanaogopa, watu wanaogopa. Sasa utawalazimisha, sasa utasema mimi sio yule, eh? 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 Utafanyaje? Hii yote ikirudi kijijini, hii itafanya nini? Eh? Eh? Masai ni ajira, ajira kwa sababu ya uaminifu. Naelekeza watu wale waliofanya tukio ni watuhumiwa wahalifu kama wahalifu wengine, hata kama ni Mmasai ni yeye kama yeye, sio jumuiya, sio jamii, na huo ndio usawa mbele ya sheria. Kwa hiyo wananchi tuache kuwatuhumu hawa watu wote kwa ujumla wao. Ni watu wema, watu wenye rekodi nzuri, watu wenye historia nzuri, historia ya uaminifu, historia ya uadilifu, historia ya ujasiri, historia ya uchapakazi. Hiyo ndio historia yao na ndio inayowabeba. Na wameahidi kwamba watashirikiana na mimi kuhakikisha kwamba mambo hayo yanaendana na uhalifu hayatokei.
Kwa hiyo tumpongeze pia Ole Ngurumwa kwa sababu ametukutanisha na Kamanda Muliro, na ndio maana leo hii tumekaa pamoja, tumeshirikiana. Kwa hiyo tufanye kazi zetu bila kuingiliwa, lakini vile vile Kamanda Muliro pia angewasa wananchi wa Tanzania bila kutuhukumu kwa kabila, kwa sababu bado Kamanda Muliro pia angetuambia tu kwamba naye pia atoe tamko kwamba uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tusiwahukumu jamii nzima mpaka endapo siku uchunguzi kikamilika, kwa sababu hiyo ni kashfa ambayo mtaani kwa kweli inaendelea sio vizuri. Ukipita barabarani unaitwa mchinjaji. Hivi na mimi tukifanya furugu pale, nani aliyesababisha mimi nifunje sheria? Ananiita muuaji. Kwa hiyo waasa wa Tanzania wote watoe awe wana wawe wasubiri subiri ya uchunguzi, chunguze mtu aliyefanya kosa, yeye kama yeye achukuliwe hatua.